Kuna jambo moja ambalo wanalifanya Young Africans ni jambo baya sana, litakuja kuathiri kwa kiasi kikubwa. Yaani ni kama wanajichimbia shimo, shimo ambalo kuja kutoka kwenye hilo shimo itawachukua muda mrefu sana, kwa sababu wanafanya mabadiliko ya mara kwa mara kwenye kikosi chao, mabadiliko ambayo hayana faida. Kwa mfano wakati ana timu iko chini ya Miguel Gamondi walikopo na kocha wa viungo ambaye alikuwa anaitwa Legrun, na Legrun alikuwa miongoni mwa kocha wazuri sana wakati ule chini ya Miguel Gamondi. Baada ya Gamondi kuondoka, wakasema Legrun hana uwezo mzuri kwenye eneo la fitness, na wakamuondoa Legrun wakamleta Adnan Belzovic. Baada ya kumleta Belzovic, huyu amekuja timu ikiwa chini ya Sead Ramovic. Timu ikaonekana wachezaji wakaonekana wamepata fitness nzuri na timu ikaonekana imepata muunganiko mzuri na inacheza vizuri sana kwenye transition. Tukaisifia Yanga kwa kucheza vizuri na kushinda mechi zake vizuri kutokana na performance bora ambayo ameionyesha, lakini walionyesha ile performance bora kwa sababu miongoni mwa mabadiliko ambayo yalifanya yakawa na faida kwenye timu ni kumtoa Legruni ambaye alikuwa kocha wa viungo wakati wa Miguel Gamondi na kumleta Belozovic ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Legruni chini ya Sead Ramovic. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya Sead Ramovic kuondoka, Yanga wamekuja kufanya tena mabadiliko ambayo Belozovic ambaye aliingia chini ya Sead Ramovic na akaifanya timu ikawa timu bora na wachezaji wakawa na fitness nzuri, ameondoka kwenye kikosi. Nimeona jana amejipa thank you. Adnan Belzovic kaondoka na Yanga wamekuja kumrudisha Legruni kwenye kikosi. Kwa hiyo wamekuja kumrudisha kocha ambaye alishindwa kuwapa au kuimarisha wachezaji vizuri kwenye eneo la fitness wakati wa Sidra wa Miguel Gamondi, amerejeshwa kwenye kikosi ili aimarishe timu chini ya Hamdi Miloud. Wewe hapo unapata picha gani kwamba Yanga walimuondoa mara ya kwanza kwa sababu hana ubora na wamemrejesha mara ya pili kwenye timu hiyo hiyo? Sasa unajiuliza, yani wanahitaji kupata kitu gani kutoka kwake wakati mara kwanza walimuondoa? Ndiyo, Belzovic inawezekana alikuwa ni pendekezo la Sead Ramovic na ndio maana alivyokuja walimuondoa Legrun, lakini timu ilishaonekana tangu mwanzoni mwa msimu kwamba wachezaji wengi hawana fitness ya kutosha, kwamba wachezaji wengi walikuwa ni wazito, hawakimbii muda mrefu, lakini pia wanachoka mapema, na huo ni wakati ambao timu iko chini ya Miguel Gamondi ikiwa chini ya kocha wa viungo Legrun ambaye walikuja wakamuondoa baada ya kuja Sead Ramovic. Sasa kama mwalimu alishindwa kutengeneza fitness bora wachezaji tangu mwanzoni mwa msimu, sasa hivi wanamrudisha kwa lengo gani? Ataweza kweli kurejesha Yanga kwenye ile fitness ambayo walikuwa nayo? Jibu ni hapana, kwa sababu alishashindwa mara ya kwanza, na sasa hivi anakuja pia kufanya kazi na kocha mwingine ambaye ni Hamdi Miloud. Na Hamdi Miloud ni kocha ambaye pia anapenda timu imiliki mpira, ishambulie kwa kasi, izuie kwa kasi, kama vile ambavyo alikuwa anacheza Sead Ramovic. Na ukumbuke kwenye transition ya kutoka kwa makocha wawili Miguel Gamondi na huyu Sead Ramovic ndio kumepelekea pia hata Legruni kuondoka kwanza kwenye kikosi cha Young Africans. Akaja Belzovic ambaye naye pia ameondoka sasa hivi, wamemrejesha tena Legruni. Kwa hiyo kumrejesha Legruni kwenye kikosi cha Young Africans ni kama Yanga wanajichimbia kaburi, yani wanajichimbia kaburi ambalo watajizika wenyewe. Ni kutokana na namna ambavyo timu itaendelea kucheza. Inawezekana tukaishuhudia Young Africans ikirudi kwenye ile changamoto ambayo walikuwa nayo wakati timu iko chini ya Miguel Gamondi, kwamba timu wachezaji wengi watakuwa hawana fitness ya kutosha, watakuwa ni wazito na hawatacheza mechi wakiwa comfortable kama ambavyo tumeona wakicheza mechi chini timu ikiwa chini ya Sead Ramovic. Kuna wakati mwingine kwenye timu unaweza kufanya mabadiliko kwa kudhani kwamba unafanikiwa, lakini kumbe unafanya mabadiliko ambayo yanaweza kukuathiri moja kwa moja. Angalia mabadiliko ambayo wanayofanya Young Africans. Hakuna kitu kibaya kama kubadilisha makocha mara kwa mara, na sio tu kocha mkuu, hata makocha wa viungo. Hawa ni makocha ambao wanapaswa kukaa kwenye timu kwa muda mrefu, lakini ukiwa unafanya mabadiliko ya mara kwa mara ya hawa makocha inaweza kupelekea timu kufanya vibaya, na ndio kitu ambacho kinaweza kutokea pia kwa Young Africans, kwamba inaweza ikawa na mwendelezo mbaya wa upatikanaji wa matokeo yake, kwa sababu timu haichezi vizuri, lakini pia wachezaji hawana muunganiko mzuri. Kwa hiyo ni changamoto ambayo Yanga wanaweza kuiexperience hapo mbele. Rai yangu kwa Young Africans, wanapaswa kumpa mwalimu nafasi, yaani watafute mwalimu wa viungo ambaye anamwamini, wampe nafasi ya moja kwa moja hata kwa miaka miwili mitatu, watafute kocha mkuu ambaye anamwamini, wampe nafasi hata miaka miwili mitatu kama ambavyo alifanya kwa Nasreddine Nabi kipindi kile, ili waweze kutengeneza timu imara. Lakini kama atakuwa anafanya mabadiliko ya mara kwa mara kama hivi ambavyo anafanya, sitoshangaa kuiona Yanga ikizidi kudidimia zaidi, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaweza kuifanya timu kuwa strong ni pamoja na kuwa na benchi bora la ufundi. Lakini kama una benchi bora la ufundi, Ni ngumu sana kutengeneza timu ambayo ni strong, timu ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana na kila opponent ambaye anakutana naye.